Katika dunia kuna mamlaka kuu tatu. Mamlaka ya kwanza ni ya Mungu kwa wale wanaoamini katika Ukristo na Uislamu. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya kiserikali ambako nchi zote duniani zinaongozwa na marais. Mamlaka ya tatu ni family, ambayo mkuu wa family ni nani? Ni baba. Leo nabii anatuambia mwanaume, ambayo ndo wewe. Kwa nini mmevaa suti? Mmevaa suti ni kwa sababu sehemu ya kuonyesha ninyi ni mamlaka kuu katika family. Mamlaka haiwezi kuwa mnyonge. Unakuta mwanaume unakorofishwa nyumbani, unaenda baa, unakunywa pombe, unabaki kusema mimi ananifanyia mama yani. Mamlaka hailalamiki. Unashusha brandi ya mwanaume. Yaani ni kama mimi leo mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais ameniteua, niko Kisarawe, mtumishi amefanya kazi, naenda ofisini naanza kulia, yaani huyu garabia anafanya hivi. Hufai kuwa DC, utakiwa utolewe tukuchape rock up. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujue kwamba mwanaume ndani ya family, wewe ndo final say na mtu wa mwisho kutoa maamuzi, na chochote unachokisema ndani ya family kinatakiwa kitekelezwe. Na kama unashauriwa kwa staha na heshima, mwanaume hakosolewi. Hilo lazima ujue. Ukishasema mke wangu mwisho saa 12 kurudi nyumbani, full stop. Hawezi kusema tena wewe mbona unarudi saa 4, mimi saa 5, sasa nikirudi utanifanyaje? Usijibizane naye. Umeshatoa maelekezo, nyamaza, tulia. Sasa unakuta mwingine anajibizana na mwanamke. Mamlaka, lazima ulinde brandi ya mwanaume.
Yes, sir.
Kama huwezi kulinda brandi ya mwanaume, turudishie sehemu zetu za siri, uendelee.
Hebu piga makofi mengi kwa DC. Mwanaume hatari kabisa. Ongeza makofi mengine kwa ajili ya DC.
Na ndiyo maana na mimi nikamwambia ndugu yangu kakaangu mpendwa sana, na mimi nisema IPM, mimi nakupenda sana kakaangu, umenyoka. Mwanaume hutakiwi kuwa na kona kona. Mwanaume hutakiwi kutoa ahadi unasema nitakufikiria, linawezekana, linawezekana. Yes, yes, no, no, full stop.
Yes, sir.
Kama umeoa bado mkeo wewe unapikiwa na beki tatu, kuna haja gani ya kuoa? Mpandishe beki tatu awe bibi mdogo. Mpandishe cheo. Hata mke wako anafanya kazi,
Yeah.
kama anafanya kazi anashindwaje Jumamosi na Jumapili kukupikia?
Yes.
Na sisi tuliotoka kanda ya Ziwa, mimi kwetu ni Musoma. Sifa ya kwanza ya mwanamke lazima ajue kupika, na kama asipoweza, tafuta beki tatu mzuri kuliko yeye anayejua kupika, muone kama anaweza kukuhudumia. Kama sasa hivi unafanya kazi unanyanyasika, ukija kustaafu utapata kisukari, utaumia zaidi. Hilo nakwambia, I'm telling you the truth is true. Kama wewe umeoa, una mke wako hakutendei mambo yanayostahili, ukistaafu utakufa na kisukari na pressure, kwa sababu yani treatment yako kwako itakuwa ni mbaya zaidi. Sisemi hivi mkafukuza wanawake, la, usinyanyasike, we ni mamlaka. Na ndiyo maana unaona mamlaka ikiwa inatembea, sheha akifika na watu, IPM ana wasaidizi, DC unatakiwa tukurinde. Wewe ndo mwenyekiti wetu wa wanaume, hatutaki upate shida, upate msongo wa mawazo. Wewe ni sehemu ya mamlaka kwenye family. Ndio maana unaona pale unaandaliwa chakula unapakuliwa baba. Kwa sababu gani? Wanajua nyuma wanakutegemea. Sasa wewe leo ukianza kulalamika mwanaume, kama una vidonda sehemu za siri, hakuna family.
Sasa nataka niwaambie sasa, mwanaume ni nani? Mwanaume ni mtu mwenye jinsia ya kiume mwenye umri wa miaka 10 na kuendelea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, Mwanzo 1 mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo mtu jinsi ya kiume katika jamii anaweza kuwa mme, mjomba, baba na wewe uliyevaa tai. Lakini katika muktadha huu tukijikita kuangalia mwanaume kwenye nafasi ya mume, ukisoma Waefeso 5 mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Na ndio maana ukitaka kuua ng'ombe unamkata kichwa, hamna uhai tena. Kichwa ndo mambo yote. Kwa nini ukisoma Waefeso inasema kwamba mume ni kichwa? Kichwa ndo kina macho, kina akili, kina ubongo, kina mdomo, kina pua, kina masikio, ndo overall in the family. Kwa hiyo wewe usipokuwa kichwa kwenye familia, wewe sio mwanaume. Unatakiwa uturudishie vyombo vyetu, uvae abaya, uendelee na mambo yako.
Yes, sir.
Unanipata vizuri?
Yes, sir.
Kichwa maana yake kuwa chanzo cha mambo. Wewe ndo ndani ya nyumba unaweka mikakati. Manager wanaita domestic manager, mama wa ndani ana take place, anaendelea. Fikra kuu na mtu mwenye upeo wa kuongoza, sio maneno yangu. Soma Waefeso 5 mstari wa 23. Wewe ndo fikra kuu ndani ya family, na ndio maana leo umekaa hapa, nabii wetu IPM kaka yangu amesema vaa suti, vaa tai. Tai ni alama ya hatari, mamlaka. Muda wowote unaweza ukachukua maamuzi makubwa, madogo, mazuri, mabaya kwa ajili ya familia yako. Huyo ndo anaitwa mwanaume. Mimi naamini baada ya kikao hiki hatutosikia tena kwenye taifa letu na wageni wetu kutoka nje za mbali, hasa sisi wawakilishi. Usilalamike, usiumie kwa ajili ya mtu uliyekutana naye vitovu vimekauka.
Yes, sir.
Na ukikuta mwanaume ambaye analalamikia, wewe jiulize, mke ulionaye ulitongozewa au ulitongoza mwenyewe? Kwa nini umpende mtu umlete nyumbani atumie pesa yako, umlipie ruku, ulipie umeme, umvalishe, alafu akutriti vibaya? No, can't be. Kata mti, panda mti.
Yes, sir. Makofi mengi kwa DC tafadhali.
Sisi wanaume tumeumbwa kuwapenda na wanawake lazima watutii. Mpende kadri ya uwezo wako, lakini lazima akutii. Mimi kakangu nabii, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa naoa, akaja DC, nisaidie, nisaidie bwana, nafanya engagement. Mimi nabii nafuga, nikampa mbuzi watatu nafikiri na kuku wanne. Alafu kilichonisikitisha siku ya engagement akapiga magoti. Mwanaume unapigaje magoti kumvalisha pete mwanamke? Huo ni umama.
Makofi mengi tafadhali kwa DC. Huo ni umama. Huo ni umama. Huo ni umama. Huo ni umama. Yes, sir.
Mamangu mwanamke nilimwambia nakupa siku 3 rudisha mbuzi zangu. Na harusi yake sikwenda, na ningekuwa nafanya TANESCO ningemkatia umeme. Kupiga magoti ni kusujudu na kutii. Umeelewa? Na ndiyo maana Kanisani tunamtii Mwenyezi Mungu. Hakuna mila ya Kiafrika wala sheria yoyote inasema mwanaume piga magoti. Ni udhaifu, weakness kubwa. Na kama ulifanya hivyo baada ya kikao, kaombe, katubu, kasema Mungu nisamee. Mapenzi yasikufanye ukashusha brandi ya wanaume nchini. Mwanamke ndo anatakiwa kupigia magoti akushukuru. Magoti, nakushukuru sana kwa kunichagua, kunichukua mimi kuwa sehemu ya familia yenu na kunipenda. Mungu akubariki. Napiga magoti tena, napiga yote mawili namna hii.